Karibu tena mtazamaji. Na wadau katika sekta ya umma wanatoa wito wa mageuzi ya haraka ili kuimarisha utendakazi na utoaji huduma katika sekta hiyo.
Mwenyekiti wa Tume ya Uratibu wa Mishahara na Marupurupu, Sammy Chepkwony, anasema utendakazi bora unasalia changamoto kuu, huku wafanyikazi katika sekta ya kibinafsi wakifanya kazi mara 3.3 zaidi ya wenzao katika sekta ya umma.
And public service.
Wakizungumza kabla ya kongamano la kitaifa la utendakazi, wadau katika sekta ya umma walilalamikia pengo linalozidi kupanuka la utekelezaji majukumu kati ya sekta ya umma na ile ya binafsi.
On average, comparing a private sector employee and a public sector employee, the private sector employee is 3.3 times more productive than the public sector colleague. Is it the way we pay our people that doesn't make them productive?
Walihusisha hali hiyo na maswala mbalimbali kama vile mazingira ya kikazi na mitazamo ya wafanyikazi wa umma.
For the longest time, as long as you go to the office as a public servant, you stay there until the end of the day and go home, the government will pay you a salary, regardless of what did you contribute to the people of Kenya when you are in the office that day.
So once we change that environment, the attitude, the culture, there is no reason why the public sector cannot even be more productive than the private sector.
Wadau katika sekta ya umma wamehimizwa kutafakari upya utoaji huduma kwa wananchi kwa kutilia maanani matokeo.
So the entire culture of the public service must change. People want service instantly, like yesterday, immediately. And our public servants must change in the way they deliver the service. We must change the tools we are using to deliver the service.
The last mile will be when that last person will receive the service on time, in its best form, but also when it is not overpriced.
Kongamano la kitaifa la utendakazi litaandaliwa katikati ya mwezi ujao. Watangazaji barani Afrika wamehimizwa kushirikiana na kubadilishana maoni kuhusu uhamiaji wa utandawazi na ujumuishaji wa akili.